Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika tafakari ya leo. Na leo tuna tafakari katika kutoka somo la Injili kitabu cha Marko, leo ikiwa ni siku ya Jumanne. Na tunasoma Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 31 hadi wa 35, lakini kabla ya hapo tumshukuru Mungu kwa neema zake. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa neema, baraka na rehema zako. Asante kwa kibali hiki hata kuja mbele za watu hawa. Ninashukuru Bwana kwa ajili ya watu hawa ambao umewapa kibali cha kuweza kutega masikio yao ili waweze kusikia. Basi Bwana, ninaomba Roho wako akawafunulie zaidi ya haya, akaseme nao, akawafundishe, akaweke kiu ndani yao ya kupenda neno lako na kulitafakari. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 31 hadi wa 35, inasema walikuja mamaye na nduguze wa Yesu, wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje, wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na baba zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Yesu Kristo. Tunajifunza kitu kikubwa sana sana hapa kwamba undugu, maana halisi ya undugu ni nini? Yesu hapingi kwamba ndugu ni wale watu ambao pengine ni watu wako wa nyumbani ambao pengine unaweza ukawa unashare nao damu, kama mama, baba, etc., dada zako, kaka na wengine. Sina maana Yesu alikuwa na kaka na dada kutoka kwa Bikira Maria, hapana. Lakini najaribu kujaribu kuchukua mazingira ya Injili hii ya leo. Yesu alichokuwa anajaribu kusema ni kwamba undugu ni zaidi ya damu. Undugu ni zaidi ya damu. Hakukataa kwamba undugu ni damu, lakini alisema undugu ni zaidi ya damu. Na Yesu anasema hakika ndugu yake ni yule ambaye anayafanya mapenzi ya Mungu. Na undugu wa kweli upo katika mapenzi ya Mungu. Ukikuta familia au ndugu ambao hawafati mapenzi ya Mungu, kwa maana ya kwamba hawaishi misingi ambayo Mungu ameiweka hapa duniani ili tuweze kuifata, wako nje ya amri za Mungu, wako katika sheria za kidunia. Pengine kuna uwezekano mkubwa kabisa hata hizo sheria za kidunia hawazifati, lakini ni watu ambao pengine wako mbali sana na Mungu. Na mwaka huu tulisema ni mwaka wa kutembea na Mungu. So lazima tujifunze kwamba undugu ambao upo nje ya mapenzi ya Mungu, maana yake mapenzi ya Mungu siku zote yamekaa katika amri, yamekaa katika neno. So unavyoenda kinyume na neno, umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Amina. So mapenzi ya Mungu kiufupi tunaweza tukaelezea kwa namna hiyo. So Yesu anachojaribu kusema ni kwamba undugu wa kweli ni ule ambao unafanya mapenzi ya Mungu. Hamwezi mkawa ndugu mnaopendana kama hamfuati kile ambacho Mungu anakisema. Kwa sababu upendo, uvumilivu na vyote ambavyo ni vizuri, yale yote ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa maana ya kwamba huwezi ukayapata nje ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukayapata nje ya huyu Mungu. Na ukiyapata nje, huu ndo unaitwa upendo wa kinafiki. Na ya Mungu wamejikuta wakiwa ni ndugu ambao ni wanafiki. So wamekuwa ndugu ambao wanaishi nje ya misingi ambayo Mungu anataka waishi. So wamejikuta ni wana upendo wa kinafiki, ndio maana kuna wivu mwingi. Akiinuka ndugu, basi ndugu yule yule anajaribu kumshusha, kwa sababu ndugu wao upo katika damu tu, Haupo katika. Anatukumbusha leo, undugu wa kweli lazima uwe undugu ambao unafanya mapenzi ya Mungu. Nje ya hapo tutaishi katika misingi ambayo ni nje ya utaratibu ambao Mungu anataka tuishi. Basi nawatakia siku njema, Mungu awabariki sana. Tujitahidi kuishi katika misingi hiyo, kwa sababu chanzo kikubwa cha uongo, unafiki, wivu na ugomvi katika familia nyingi ni kwa sababu undugu unategemea damu, sio undugu ambao umejengwa katika misingi ya mapenzi ya Mungu. Muwe na siku njema, Mungu awabariki.